Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku mbili tatu hizi kidogo nilikuwa katika majukumu tofauti tofauti yakanifanya nipotee hewani bwana.
Okay. Sawa sawa.
Watu wengi wa Together Online walikuwa wanaulizia kapteni uko wapi, so ni majukumu tu ya hapa na pale, lakini kwa sasa hivi nadhani nimerudi mjengoni na nawasalimu kwa jina la Jamhuri na kazi iendelee, au sio?
Sawa sawa. Na kazi iendelee. Okay.
E bwana, katika kurudi kwangu bwana, niliweza kuona kwanza kuhusiana na stori ya Harmonize bwana.
Yeah.
Harmonize bwana kwenye alipokuwa na sick
Visual concert yake.
visual concert yake ile bwana, niliona bwana ameweza kuimba wimbo fulani hivi ambao tulikuwa hatujawahi kusikia
Yeah, bonge la ngoma.
sehemu yoyote. Wimbo unaitwa Sorry na katika huo wimbo kusikiliza kwa umakini nikaja nikagundua kumbe bwana kwa ndani anamuomba msamaha nani?
Okay. Sara.
Anamuomba msamaha Sara kwamba bwana alikuwa hana namna kwa sababu asingeweza kumkataa Zuu kwa sababu hata Mungu isingempendeza.
Okay. Yeah, sure.
Unaona bwana, kwa hiyo akamwambia Sara, nilizingua sana, lakini muungwana anasema I'm sorry.
Okay.
Unaona bwana, kwa hiyo kiukweli niliweza kufurahishwa kwanza na kitendo hicho, ndo tunaita kitendo cha kigentleman kwamba pale ambapo unahisi umekosea na kweli upo katika upande wa kosa, basi muungwana waga anaomba msamaha,
Yep. Okay. Na watu wengi sana niliona wanamsifia Harmonize na kusema kwamba ni wanaume wachache kwa sasa hivi ambaye anamkosea mwanamke alafu baadaye anakuja kujirudi na kuomba msamaha public.
japo kuna wachache wajinga ambao wanasema ameona Diamond amenunua Rolls Royce kwa akaona na mimi ni mtu gani ambaye naweza nikampata alafu tukajichanga changa tukanunua Rolls Royce, akaona ni bora nirudi kwa Sara.
Kabisa. Kwa maanake unaona watu wanatumia wanakuwa wanageuza maneno, lakini mshikaji yeye anamaanisha kwa sababu unajua wakwambia msamaha unamweka mtu huru. Unapoomba msamaha sometimes hata kama yeye yule uliyemwomba msamaha atakusamehe, lakini wewe kidogo unakuwa na comfortable fulani kwamba now I'm okay, nimeshaomba msamaha, kama ataamua kunisamea nisamee, kama ataamua nimesha, yani unakuwa moyoni mwako unakuwa na amani ya moyo.
Lakini nimesha nani?
Lakini kama utaamua kuzinda useme tu hivyo hivyo baki, hujui yule anakuwa ana manunguniko kiasi gani.
Unakuwa unakosea sana.
Kwa hiyo ni vizuri pia kuomba msamaha unapoona kwamba hapa nimekosea, nifanye sio haki, unaomba msamaha.
Kweli. Ya, sasa Sara bwana naye ameona isiwe kesi, ameamua kumjibu bwana Harmonize.
Okay. Okay.
Ameamua kumjibu Harmonize.
Ameona, ameona.
Yaani ameona kwamba bwana nisijifanye sioni, nisijifanye sijasikia, nisijifanye pia sioni hizi tags ambazo watu wananitagi na kuona na kuniambia Sara umeombwa msamaha huku na Harmonize.
Sure. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo Sara bwana kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika huu ujumbe kwamba ni vizuri kuomba msamaha baada ya big mistake, baada ya kufanya big mistake, kosa kubwa.
Okay. Kosa kubwa. Ni muhimu sana.
Ni muhimu sana, anasema ni muhimu sana na ni vizuri kuomba msamaha pale ambapo umeona umefanya kosa kubwa.
Yeah. Sawa sawa.
Alafu akaweka emoji za kushukuru, manake ameuona.
Kwa maana yake sasa kwa hiyo mshikaji lakini alikuwa anaomba tu msamaha, sio kwamba rudiane. Si ndio hivyo? Yaani maana ya Harmonize ni kuomba tu msamaha kwa sababu iliyotokea nini tu, kama vile huenda anataka tu ile amani iwepo, unajua hata kuwasiliana nini.
Lakini pia huenda kurudiana pia, unajua kuombana msamaha pia ni chanzo cha mengineyo, lakini katika ule wimbo anaonyesha tu kwamba anamwomba msamaha kwa yale aliyotokea, kwamba alimpenda akampa miaka yake minne, na yeye Harmonize akampa Sara miaka yake minne, lakini ujinga tu ukaja ukapita katikati, Harmonize akawa amechepuka.
Mieko. Kwa yaliyotokea. Yeah. Wakaji.
Kwa hiyo ndio maana yale yote akawa ametokea, lakini anamuomba msamaha, hakusema nataka turudiane, japokuwa sasa katika msamaha kwa kwamba bwana tumesameheana, tunafanyaje sasa?
Yeah. Lolote inaweza ikatokea. Lakini Sara naona yupo tayari na mwanaume mwingine. Ni mwanaume ambaye unamuona mara nyingi sana wapo swimming, wanaogelea mara wapi.
Ya bwana.
Kwa hiyo Sara sije anasema kwamba ameshachukuliwa, nafasi yake tena haipo.
Kumbe ni mara kwa mara.
Ndio maana walikuwa wanamwambia kwamba too late Harmonize. And it's too late, umekuja kwamba msamaha muda umeshaenda, umeshapita. Huyu hapo tena ameshakuwa na mtu mwingine. Kwa nini umechukua muda mrefu sana kuja kuomba msamaha?
Si Kajala alikuwepo katikati. Mbona watu wanauliza maswali ambayo hayana majibu?
La, alafu sasa watu wakaambia umechelewa. Yaani kama ulikuwa unajua umekosea, Wewe ulivimba ukaamini kwamba sisi nipo na Kajala, huyu siwezi tena ikafanyeje, sitakuwa na time naye, lakini ameshachukua nafasi ya Sara, kwa hiyo maana yake si nita enjoy.
Kwamba Kajala atachukua nafasi ya Sara vizuri.
Lakini mwisho wa siku unakuja unagundua yule ambao ulikuwa unamtegemea naye mnakuja kuachana. Ndio mara nyingi wanasema kwamba wataalamu wa mapenzi kwamba the way unavyokutana unapokuja kuachana na mpenzi wako alafu kuja kukutana na mwanamke mwingine, jinsi atakavyokuwa anakutreat yule ndio na wewe utakavyokuwa unakuwa unakumbuka zaidi yule, bora tu ningebaki na yule mwanamke wangu wa kwanza. Yaani huyu kumbe alikuwa yaani bora tu ningebaki na sasa yaani mbona ni hatari sana.
Au bora huyu aende tu. Kuna mawili. Kuna mawili. Kuna kusema bora huyu kuliko wa kwanza au bora wa kwanza kuliko huyu. Kwa hiyo kilichotokea kwa Harmonize.
Yaani jinsi inavyokutokea mambo yakiwa mabaya zaidi ndio utakuwa unamkumbuka sasa, mbona huyu sasa bora hata yule bora yule wa kwanza. Kama utakuwa, lakini kama atakutreat vizuri unasema sasa huyu hapa ndo nimepata.
Kwa Harmonize imetokea nini?
Kwa Harmonize yeye anamkumbuka Sara ya vibaya, kwa maana yake anamkumbuka bora tungebaki na Sara.
Ametreatiwa vibaya.
Kwa hiyo ndo akajikuta mpaka anakaa kijana wa watu. Mara nyingi wasanii wenyewe kuelezea hisia zao huwa ni kwenye muziki, kwenye maandishi nini.
Okay.
Kwa hiyo ameandika ujumbe nadhani ameshaupata, ndio maana hadi yeye mwenyewe kaamua kujibu na kusema kwamba ni muhimu sana kuomba msamaha pale unapokuta umefanya kosa kubwa kama hilo.
Nanili hapa wale wakongwe wa mambo na wataalamu wa mambo wanakuambia huwezi kujua thamani ya kitu mpaka kipotee.
Sure. Yaani for that moment upo nacho unasema kwani nini? Kwani shingapi? Kwani hata kiondoka mimi naishi, nilikuwa nimeishi single peke yangu miaka mingi afu
Kwa sababu kama ni msamaha kwa jamaa ameshaomba.
tukiniana andika ujumbe mrefu ule wa kuhusiana, anamuelezea mtoto wake Zuu si ni nini vya, of course aliomba msamaha.
Zuu,
Lakini sasa sometimes
Lakini mpaka kuja kuona ameandika na wimbo, manake bado mwamba labda ameona da, kumbe bwana pale ndo kulikuwa na nafasi yangu.
yeah.
Hao wengine hao ni pasua vichwa tu.
Sure, unajua ndio hiyo maisha, ndio maisha yalivyo.
Unaweza ukatamani na unaweza ukatamani kukaa na mwanamke before, yani hujamsogeza karibu. Yuko kwake, yupo kwako, na kunaona labda mienendo yake ni mizuri na nini, lakini ukishamvuta hapo ndo unaona tabia yake halisi.
Anakubadilikia. Yeah, mara nyingi waga ni hivyo. Yaani unajua yale mahusiano ya mbali, hata kama mpo naye tu hata sehemu moja, lakini hujamweka ndani official, huwa anakuwa na tabia tofauti.
Sio kama Kajala na nani na Harmonize.
Na Harmonize
Unaonekana walianza kudate toka zamani. Mke wake Sara anatuambia Harmonize alishaga kamatwa na chattings za Kajala long time.
kitambo. Maana alikuwa anamtaka toka zamani.
Kitambo. Alikuwa sio kumtaka, alikuwa na date. Unaona bwana. Lakini sasa baada ya kumsogeza karibu yakabadilika.
Sasa akawa amebadilika, mambo yakawa mazito sana. Hii ndio hivyo, yote na yote kwa sababu hapa naye kasema kwamba ni vizuri kuomba msamaha, maana anaweza kama amemsamehe pia.
Ameshamsamehe.
Anaweza kama amemsamehe na ile swala la kwamba si alikuwa bado anahitaji talaka yake, wewe unaweza kaipiga chini, na kwa sababu kama ni talaka na vitu vitakuwa mgawane, kama kuna vitu ambavyo mmeweza kununua kipindi mpo wote, kwa hiyo unaweza kumwachia kwa sababu jamaa kwamba msamaha, okay, acha tu maisha mengine yaendelee.
Ameshamsamehe, sio anaweza.
Kwa sasa hivi naona burudani kwa kijana Harmonize, na Mwenyezi Mungu amsimamie.
Ya, bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.